Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Na marehemu kanisani wakimwombea afufuke, na mhuri wa TFDA kuhakiki bidhaa bandarini wayeyuka. Sherehe ya kuachiwa Babu Seya yasababisha kifo cha nduguye. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa, ubunge wa viti maalum CCM patachimbika 2020. Jimbo la Nyalandu kizungumkuti, Kinana atengua matokeo ya chama. Baada ya kuhojiwa uraia, Askofu Niwemugizi azungumza na JPM. Mugabe aondoka Zimbabwe kisirisiri kwenda Singapore, na Matonya, ni kweli niliua, naomba Mungu anisamehe. Na gazeti la Uhuru, JPM, jumuiya ya wazazi haitafutwa, asema atalaaniwa kama itapotea mikononi mwake, ahidi kuiongezea idadi ya wabunge bungeni. Uteuzi mgombea ubunge CCM Singida Kaskazini wafutwa, wawili wanaswa tuhuma za rushwa, NEC ya muumbua Mbowe. Gazeti la Mtanzania, askofu aliyehojiwa uraia afanya maombi, JPM amwashia moto kigogo wazazi. Gazeti la The Citizen kwa upande wake limebeba habari kubwa inayosema orodha ya waajiri bora Tanzania yatolewa. Coca-Cola kwanza yatajwa kuwa mwajiri bora kabisa Tanzania kwa mwaka 2017 na kuiondoa TBL ambayo ilishikilia nafasi hiyo ya juu kwa takriban miaka miwili mfululizo. JPM akataa maombi ya upendeleo kwa jumuiya za CCM. Na katika gazeti la Daily News, JPM akemea mmomonyoko wa maadili, ashauri jumuiya ya wazazi kuiuzia serikali baadhi ya shule zake. Wafanyabiashara wa Rwanda waipongeza mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na Daily News. Ina habari kubwa inayosema madadi sijaangalia Stars na Simba yakaribia kumsajili striker wa Zambia. Mbunge aahidi kuongeza uzito katika promosheni ya mchezo wa golf. Gazeti la The Citizen katika ukurasa wa michezo inasema Ninje aomba radhi baada ya kutoka katika michuano ya CECAFA. Gazeti la Mtanzania, wadau waitaka TFF kujitafakari, Simba tayari kwa mashindano. Na gazeti la Uhuru, JPM akemea wasanii wanaovaa nusu uchi, ashangazwa sababu za kutochukuliwa hatua. Lwandamina achekelea Kili Stars kutolewa, Babu Seya apata msiba mzito. Ninje visingizio kibao. Gazeti la Mwananchi, Ninje wachezaji tatizo Kili Stars. Na gazeti la Habari Leo, Zanzibar ya hapa kufa na Uganda, Simba ya jihami kwa mashabiki wake. Gazeti la michezo la Championi lenyewe lina habari kubwa inayosema Asante Kwasi apewa jezi Simba, apelekewa jezi nchini kwao, aingie gym, aanza mazoezi. Na Premier Kivumbi ligi kuu England. Yanga Sports Club yashusha majembe mawili ya kimataifa, Ngoma Tambwe mambo yao magumu. Hans Poppe afanya mazungumzo na Mwashiuya. Gazeti la Championi katika ukurasa wa nyuma habari kubwa anasema ligi ya mabingwa Ulaya, PSG vs Madrid ni fainali ya mapema. Salah mchezaji bora wa BBC Africa, usiku wa wababe ligi kuu England. Tukimaliza na gazeti la Dimba lina habari kubwa, mechi za CAF 2018 Simba vs Enyimba. Usajili wa kwanza Simba ni huu hapa. Yanga vs TP Mazembe, makocha watoa neno wadai hawaogopi kitu. Gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa anasema anaboa Van Gaal amponda Mourinho kupaki basi Manchester United. Ernesto Valverde kijasho kinamtoka kisa Chelsea. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Ramos Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima flow.